Likafanyike kwa biashara zao, kwa kazi zao, kwa uchumi wao, kwa afya zao, kwa ndoa zao, kwa kazi zao. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa kukumbukwa, ukawe ni usiku ambao utasimulia tena kama ulivyosimulia 2025. Nataka ukasimulia zaidi. Sasa ninasema neno la mwaka 2026 utakuwa ni mwaka wetu wa kurejeshewa vyote ambavyo hatujavipokea 2025. Kuna mtu bado hajanielewa. Mwaka 2026 Mungu wa marejesho atarejesha chochote ambacho hujakipokea. Matamanio ya Mungu mwaka huu 2026 ni kukurejeshea chochote ambacho hujakipokea 25. Pokea ambacho hujakipokea 25. Hakuna kisichorejesheka. Mungu anakwenda kukurejeshea kazi yako. Mungu anakwenda kukurejeshea biashara yako. Mungu anakwenda kurejeshea ndoa yako. Mungu anakwenda kurejeshea huduma yako. Mungu anakwenda kurejeshea heshima yako. Mungu anakwenda kurejesha watu waliopotea wakusamehe. Mungu anakwenda kurejesha uchumi wako. Chochote ambacho kiko mahali fulani ambacho kilikusubiria 25 kukipokea, 26 utakipokea kwa jina la Yesu. Mungu ameniambia atakwenda kurejesha ustawi wetu na maongezeko tena. Mungu wa maongezeko na ustawi akurejeshee. Mungu wa maongezeko na ustawi akurejeshee. Mungu wa maongezeko na ustawi akurejeshee. Mungu ataturejeshea ila anyamazishe upinzani juu ya maisha yetu. Marejesho yetu yatanyamazisha upinzani. Marejesho yetu yatanyamazisha maadui. Marejesho yetu yatanyamazisha hao wachawi. Marejesho yetu yatanyamazisha hao wanaokupinga. Marejesho yetu yatakwenda kurejea maradufu. 2026 Mungu anakwenda kurejesha matumaini yetu kwa upya. Hebu inua mikono yako, sema: Ee Roho Mtakatifu, nimelipokea neno la mwaka 2026 ni mwaka wangu wa kurejeshewa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Maanisha tena, maanisha tena, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye mafanikio yako, kwenye fedha zako, mahali ulipoteza, kwenye masomo ya watoto wako, kwenye ndoa yako, popote ulipopoteza 2026 katika jina. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako.